Katika kituo cha NIMR. Kuna tafiti ambazo tunafuatilia watu ambao bado hawajaugua, tunaangalia kuangalia kwamba watu ambao hawajaugua hawa wana kinga kiasi gani, lakini pia wakija kuchanjwa nini matokeo yake itakuwa. Yaani kwamba tunajaribu kupredict kwamba nini ambacho kitatokea kwa mtu ambaye leo hajachanjwa. Okay, akichanjwa tunaangalia kinga mwili kabla, kinga mwili akishachanjwa inakuwaje? Lakini tunaangalia watu ambao tayari wameshachanjwa. Kuna watu ambao wameshachanjwa, lakini tunaangalia chanjo ile kinga iliyotengeneza inakaa kwa muda gani? Maana yake kuna kinga nyingine inakaa kwa miezi kadhaa, mwingine anaweza kaenda miezi 6, mwingine hata mwaka mmoja. Na hivyo kinga inavyozidi kukaa kwenye mwili ndivyo inaweza kusaidia kuweza kujizuia usipate ugonjwa fulani. Kwa hiyo tunafuatilia kwa maana kwamba tunafanya tunaita cohort, ufuatiliaji wa watu ambao wamechanjwa pia. Na tunaendelea katika hiyo mchakato huo ya tafiti hizo zitaanza si muda mrefu. Lakini Tanzania, niwaambie kitu kimoja, tumetengeneza chanjo yetu wenyewe. Si kama mmesikia hii. Tanzania tumetengeneza chanjo yetu wenyewe na siku si nyingi tunaingiza kwenye majaribio kuona kwamba chanjo yetu hii ya corona inaweza kafaa kuwazuia watu wasipate maambukizi ya ugonjwa wa corona. Na hivyo kituo cha NIMR Muhimbili na NIMR Mbeya ndio kitahusika moja kwa moja. Kwa kama mambo yakienda vizuri, na tunataraji huenda mwezi wa 4 hapa tukafungua hizo hatua za mwanzo za kusema kuanza kuingiza watu kwenye utafiti wa corona, chanjo ya corona ya kwetu ambayo tumetengeneza. Na kumbuka tunapokuwa tunaanza, kwa sababu ni mwanzo, tutaangalia je, chanjo ni salama kiasi gani na kinga mwili zitatengenezwa kiasi gani kwa watu ambao wamechanjwa, lakini tutaenda zaidi hapo kuangalia kwamba hii kinga mwili iliyotengenezwa hii inaweza baadaye pengine ikawa ya msaada kuwazuia watu wasiweze kupata ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tunasema tunaenda zaidi kuangalia kama tunaweza ikawa antibody au kinga zilizotengenezwa zinaweza zikawa neutralize au kuweza kuwamaliza wale wadudu wa corona. Lakini sasa tunaona corona inakuja na variants au aina mbalimbali, na imekuwa ni changamoto katika matibabu hasa kwenye upande wa chanjo. Ile nitaka kusema kwamba hii tumeshaifikiria kwamba katika hatua ya watu wachanjwe wengine mara moja, wengine wachanjwe mara mbili. Na kumbuka ni hatua ya mwanzo, kwa hiyo tutapata taarifa hii chanjo inafaa ipewe mara moja, itolewe mara moja au mara mbili. Na njia yake ya kutoa iko tofauti kidogo. Haitakuwa kama zingine za sindano. Sisi tutatoa kwa matone ya puani. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa sababu ni hatua za mwanzo, tutazisikia zitakapokuwa zinaendelea, lakini chanjo ya kwetu ambayo inaweza ikawa na utofauti kidogo na zile chanjo ambazo tumezoea kwa namna ya kutoa, lakini pia tutaangalia kama dozi moja au zaidi ya moja inaweza kafaa katika kuwapatia watu. Na hapo tutaweza kuona kwamba utafiti maana utachukua mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja tutachakata data na kuona kwamba okay, nini ambacho kitafuata baada ya hapo. Kama inaweza kufungua njia nyingine ya utafiti mkubwa kuangalia kufaa katika kuzuia corona kwa kutumia hiyo chanjo.